We wadaku. Welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf. Welcome to my YouTube Gossip Corner Channel TV. Wakati amba, mahali tunapata umbea kwa wakati sahihi ama kwa wakati murwa murwa. Kiswahili kidogo inanichenga but it is what it is. So kama wewe ni mgeni, finya notification, like, comment and share. Alafu kuna hapo account nitatag ya Senje Mdaku. Nime replace ile channel yangu yenye ili disappearanga, so I replaced with this one and thanks so much kwa wale wamenisupport kwa siku mbili tatu nne, naona mmenisupport. You guys, you are very big support to me. Mimi nawapenda na nawapenda zaidi, na sitachukua granted for that, hata mnitukane hata mnifanye nini, as long as sisi wote ni my brother and sister, tuko hapa kwa umbea na umbea ndi imetukalisha mjini. So wadaku, nataka uangalie hiyo video kimakini, angalia hiyo video kimakini. Hawa ni wanawake ambayo walikuja kutafuta ajira huku Saudi Arabia ama Gulf. Na nataka unisikize makini. Huyu msichana mwenye ako hapa, mwenye nimemweka hapa, huyu msichana anajiita Jacqueline. Jacqueline ni msichana ambaye anatoka wapi? Anatoka Ukambani. Ni msichana Mkamba ambaye anatoka Ukambani, mahali panaitwa huko Kitui County. Kitui County ni mahali ndio anatoka. So huyu msichana amekuwa anapita through a lot akiwa kwa nyumbani, akiwa kwa huku. Ni story yenye alinipea na ni story yenye ameniambia Senje, unaweza kuongelelea, ambapo kwamba kuna watu wengine wanapitia hiyo hell, na hata hiyo hell sio hivyo, hata mimi napitia hiyo hell. So kuna watu wengine pia wanapitia kwa hiyo moto, na hiyo moto inachomanga kila mtu, aswa sisi watu wenye tuko Gulf. Nataka tu mnisikize kimakini, sisi watu ambao tuko Gulf, yani uwanga watu wanafikirianga tukikanyaga huku Gulf tunakujanga kuchimba pesa, kuchuna pesa, kufanya nini. Wajuangi ile shida yenye tunapitianga, hawajuangi ni mangapi ama ni mangapi yanasema kwa sababu yetu, hawajuangi ni shida gani, matatizo gani uwanga tunapitia, ndio tunafika hapo mahali tumefika. Sio kurahisi dada yangu, sio kurahisi ndugu yangu. Wale watu tunakuja huku Gulf ni mengi sana tunapitia. Wengine wamekuwa wagonjwa, wengine wameenda wakiwa maiti, wengine wako mochari wamekufa, na wengine bado wanateseka. Na kama umepata kazi umetulia, mama baba, shukuru Mungu. Udaku iko hivyo. Huyu msichana yeye alitoka nyumbani na aim ya kwamba anakuja kusomesha watoto wake. Pia mimi venye aim yangu ilitoka hapa, nilitoka Kenya nikisema nakuja kusomesha watoto wangu. Lakini sasa wakati alipofika hapa aliachia watoto wake wazazi. Wazazi watatupeleka hell. Wadaku, wazazi watatupeleka hell. Wazazi wanaweza kufanya ama familia inaweza kufanya ukakaa yatima, ukakaa desperate, ukakaa mtu useless thing, ukakaa mtu ambaye hata ujielewi, ukakaa mtu ambaye wewe yani ushawahi kaa chini unaanza kujiuliza, kwani naweza kuwa nilizaliwa na huyu mama kweli? Ama naweza kuwa nilizaliwa na huyu baba kweli? This is my family or what? Yani ile wivu yenye wako nayo yenye wewe umekanyaga huku Saudi Arabia ama umekanyaga Gulf country ama umeenda nje ya Gulf ama uko Europe, Ukraine, Russia, uko wapi? Yani wewe at least umefanikiwa kutoka. Hawa watu wanajuanga ya kwamba sisi tunachunanga pesa, tunachuna pesa, tunachuna pesa, tunachunanga pesa, lakini pia kuna ile shida tunapitianga, na hii shida tunapitianga hapa ndani, na hatuwezi kuja kusimama kuanza kusema ni wengi sana tunapitianga mashida. So huyu msichana alikuwa anafanya kazi na alikuja kazi kufanya kazi. Ukiona huyo msichana ako kwa street, na si ati ako kwa street, alitoka Kenya akiwa na anafanya street girl. No, huyu msichana alitoka Kenya akiwa church girl. Wakati alifika hapa mambo ikakuwa ngumu, familia inataka pesa. Imagine for all 1000 Saudi riyal in convert in pesa in Kenya shillings within 34, 32, 30, inategemea imeingia na rate gani. Imagine a still bado mama yake analalamika ya kwamba pesa ni kidogo. Mama yake mzazi amekuwa ameendea huyu msichana uganga. Imagine ni msichana wako damu, msichana wako damu, na hata msichana mwenyewe anasema vile alijipata kwa street hata ajui vile alijipata anavaa nguo fupi, anauza roskoko na hata ajui. Na hiyo pesa akipata tu hivi, akiweka tu kwa simu hivi, yote direct ametumia mama yake. Yaani kitu inakujanga tu kwa akili mara moja ni mama yake. Wakati anakuja kupata fahamu namna hii, anaona hana kitu. Yaani imagine huyu msichana anajisacrifice hata ye mwenyewe, hata suruali ya ndani hanunui. Mzazi, familia, every day Mamako anakulaani. Every day mamako anakufanyia nini? Every day mamako anakuona wewe ni useless thing, anakuona wewe unachimba pesa, umekosa kumsaidia. Na isitoshe huyu msichana amefanya mambo nyumbani, brother yake wanamwendea kwa uganga, mama yake anamwendea kwa uganga. Yaani aim ya hawa watu wanataka huyu msichana akuwe na giza kwa macho, hata asifikirie kurudi nyumbani wala asifikirie kufanya nini, hakuwa anafanya tu kazi akiwapea pesa. Yale yote 9 10 tunapitianga huku ni Mwenyezi Mungu mmoja huyu peke yake ndiye anajua, na shetani. Shetani na Mungu ndio wanajua, lakini watu wengine binadamu wa duniani hawawezi kujua. Yale tunapitianga ni magumu. Imagine msichana amekaa huku now it's over 6 years, lakini hana hata chochote. Na watoto wake kule nyumbani wanateswa. Leo amefukuzwa kwa boma, kesho analala kwa boma, kesho kutwa amefanyiwa nini, kesho kutwa amefanyiwa nini. Ni shida na matatizo. Shule hawasomi, kiatu hawanunuliwi, nguo hawanunuliwi, vitabu hawanunuliwi. In fact hawaendi shule, na shule ni ya government. Shule hata sio ya oninio. Yes, ya oninio inaitwanga aje ninio ya private. Shule ni gava, lakini mtoto haendi shule. Wadaku, who does that? Who does that? Yaani huyu msichana ana go through hell kwa sababu ya familia yake. Unaenda through hell kwa sababu ya mzazi wako uno mmoja, mama yako. Baba yao amekufanga 2020, amekufanga 2020. Alisema babake amekufanga 2026. Si ni last, not 2026. It was 2025. Last year 2025. Sasa tuko 2026 ndio babake alikufa. Na babake akikufa hata hakuambiwa ya kwamba babake amekuwa mkufi. Imagine walizika baba yake bila msichana kujua, bila kutuma picha, bila kufanyiwa chochote. Walifanya hizi vitu chini ya maji, yote chini. Hata hakuna mtu alijua hata mmoja. Hata hakuambia huyu msichana. Msichana yuko kwa street. Yeye ndiye alinunulia babake sanduku, yeye ndiye ananunua vitu. Yaani huyu msichana tu akipata tu pesa kidogo tu hivi, akiweka kwa simu ametumana, akiweka kwa simu ametumana, akiweka kwa simu ametumana. Yeye mwenyewe hata anajinyimanga credit. Wadaku, simple credit ya kuweka kwa simu. Who does that? Who does that? So according venye ameniambia history yake imeniuma sana. Na hata ndio hii iko hapa. Alisema hivi, "Hi Senje Mdaku wa Gulf, mambo, you are like my sister. Nilikuwa naomba advice please. Nime go through hell na my family. My mama reject me, my brothers reject me, my aunt reject me, all my family reject me. Siwezi kujua makosa yangu ilikuwa wapi. Lakini wakati nilitoka nyumbani, nilitoka nyumbani nikiwa sawa. Nilifika tu huku Gulf, lakini mambo yangu ikabadilika. Nimekuja kuongea na wewe kama dada yangu. Somea tu text yangu kwa simu, lakini usiweke kwa display. Naomba usaidizi. Sijiwezi kujua ni nini nilitumiwa, ni majini nilifungwa, ama ni uganga niliendewa, ama ni nini Senje. Watoto wangu wanateseka, lakini ninapofikiria tu kufunga virago kurudi nyumbani, naona shida zinaniandama, naona ajali, naona magari zinazunguka tu kwa barabara. Ninapoamka nikilala, naona tu damu imemwagika kwa kitanda yote, naona tu mwili yangu yote ni damu, na macho inazima, na hata sifikiri kurudi nyumbani." Who does that? Who does that? Baba yangu amekufa 2015 last year. 2025 last year. Na hata sikuambiwa babangu amekufa. Nimezika baba yangu, nimenunua kila kitu, lakini sasa jana ilikuwa 20 this year venye nilipigia mtoto nikaongea na simu, akaniambia ati guka amekufa. Senje, nashindwa mpaka nifanye nini. Nimefika mahali nimeamua hata kama ni kununua dawa ya sumu ninunue, nikunywe, nikufe, nitoke duniani. Nimekupatia direction ya nyumbani. Hizi ndio namba zangu. In case usikie ya kwamba nimekufa, just post on your TikTok, post on your Facebook, post on your YouTube. Wakuje wachukue mwili yangu washerekee. Wakitaka wachemshe, Wakitaka wachome, wakitaka wakule vile watataka. Hata wakitaka pia tumbukiza. Nimepitia mambo mingi sana Senje. Hii Gulf nina miaka 7, lakini hata nikikwambia mamangu, suruali ya ndani peke yake sina. Mama amefanya mpaka nimekuwa mtu mwingine, mpaka hata kujinunulia sanitary pad ni shida. Mimi nashindwa ni urogi ama ni uchawi ama ni nini. Nimekuwa blackmailed with my family. I'm so desperate, I'm so loneliness, I'm working but nothing I'm gaining. Hey! Hey, hey, hey. Imeniuma wadaku, imeniguza. It was last week when I called my mama to talk to my mama. Mamangu aliniambia na kuombea ukuje ukiwa kwa sanduku. Senje, ukisikia nimekufa, you are my first person, you will be my first priority mwenye utatangaza. Nimekupea hizo namba ni za marafiki zangu wale ambao tuko nayo kwa street. Wapigie simu ukisikia nimeenda missing. Juu anytime now, anytime from now naweza kujitia kitanzi ama naweza kujifanyia kitu chochote. Heri nikufe nitoke duniani, hata kama nitazikwa desert ama nitatupwa kwa river, I don't care. Watoto wangu wako nyumbani, nina watoto wanne. Senje, nakuchukua kama dada yangu. Direction ya nyumbani nimekupea. Ikiwa utajisikia kutoka huku, ukijisikia kwenda kuona watoto wangu, Mungu atakulinda. Don't expose my number. Sina la kusema. Nimesarenda. Nimesarenda. Who does that?